Mchezo uliopita. Mbona uzungumzii kwamba sisi tuliwafunga kwenye mchezo uliopita? Sisi usilinganishe na timu nyingine. Nimekwambia kwamba Simba itacheza na timu yoyote popote na haiwezi kuhofia kucheza na timu yoyote. Sasa ukiniambia kama walimfunga fulani, walimfunga fulani, hiyo ni juu yao wao. Sisi tunajiandaa kwa ajili ya kucheza nao wao na tunatumaini kwamba tutapata ushindi katika mechi tutakayocheza nao huko huko Tabora. Mashabiki wa Simba wapo wanaunga mkono timu yao kama unavyowaona. Na leo najua hawajafurahi sana kama nilivyokuambia kwanza kwamba hii timu imetoka mbali, walitamani wangefungwa goli nyingi, goli 10, 15, 20, lakini imepatikana 6. Tunashukuru pia alhamdulillah.
Wewe pia hujafurahi na haujaridhika nao.
Nimekwambia tunataka timu hii ingefungwa goli nyingi ndio wangepata furaha. Unajua wametoka mbali kuja hapa.
Mwenyekiti, unaweza ukazungumza kidogo kuhusiana na barua ambayo mliandika uhamiaji. Wanasimba wengi wanatamani kusikia ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu tuliona tu barua na mijadala mitandaoni.
Ni mawasiliano ambayo yamefanywa baina ya Simba na uhamiaji. Tutakapokuwa tayari kutoa taarifa kuhusiana na hilo tutawaarifu, lakini kwa sasa hatuwezi kuzungumzia jambo lolote zaidi ya hilo.
Na hata majina baadhi ya wachezaji ambao mmekwenda kuwaombea uraia Nestor Mkapa.
Kwa nini tuyataje wakati tunasubiri kupewa utaratibu na uhamiaji?
Jambo hili mlilifanya kwa sababu tu klabu mliona kama Singida wamefanya, ama ni nyinyi mlikuwa kwenye mchakato wenu na ilikuwa ni mpango wenu kufanya jambo hili?
Fursa inapojitokeza unatumia. Sisi tunao orodha ya wachezaji zaidi ya 50 ambao walikuwa waje kuchezea Simba. Kutokana na ukomo uliowekwa wa idadi ya wachezaji hatukuweza kuwasajili. Sasa kama mlango umefunguliwa, tutaleta wengine kuja kuwasajili ili waweze kuleta ushindani katika ligi yetu.
Na mnaamini maombi yenu uhamiaji yatatumia yatajibu?
Sasa hiyo ni baina ya Simba na uhamiaji. Tutakachojibiwa tutawaeleza kama kuna haja ya kufanya hivyo.
Na mwenyekiti, maombi haya ni moja kwa moja kutoka kwa wachezaji au ni kuwa
Yaani unauliza maswali ambayo yanajirudia pale pale. Nimekwambia mawasiliano yaliyokuwepo sasa hivi ni baina ya Simba na uhamiaji. Tutakapokuwa tayari kuainisha sasa kwamba lipi na lipi na limefanyikaje, tutawaambia. Asanteni sana.
Usitubanie.
Niongee?
Ongea, amesema uongee.
Vipi? Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Ndio dakika 90 leo zilikuwaje upande wako?
Zilikuwa nzuri, zilikuwa mbaya kwa sababu nimerudi kwenye injury tena.
Ndio, imekuwa mapema sana. Pole.
Yes, mguu unaniuma before ya mechi. Kwa hiyo ilikuwa najaribu lakini imeshindikana. Kwa sababu hata mechi iliisha sikuonekana kwa sababu nilikuwa naugulia maumivu.
Awesu, kupata nafasi kwenye mchezo huu wa leo pengine ilikuwa ni mwalimu mipango yake, ama pengine wewe ulitamani kuwepo ili uone namna ambavyo umerejea kwa sawa?
Mipango yake, mipango ya mwalimu kwangu mimi.
Ndio. Na pengine labda kwa maelezo ya daktari alivyokuambia ni injury ya namna gani
Na bado hajaniambia. Kwa hiyo kesho nikiripoti kambini nitajua.
ulivyoiona pengine?
Sio big issue lakini ndio hivyo. Yaani na feel maumivu.
Ndio, ni challenge ya namna gani mnapokutana na timu ndogo kama hizi?
Challenge inakuwepo ni ndogo kwa sababu Simba ni timu kubwa, Simba ina wachezaji wakubwa. Tukikutana na timu kama hizi, kwa sababu mara nyingi ukitaka kumuona mpinzani wako uangalie video zake, anachezaje, anashambulia vipi, lakini timu kama hizi huwezi kuona kitu kama hicho, kwa hiyo inakuwa ugumu kwa kumuona.
Pengine Awesu, matokeo yanawapa nguvu kiasi gani kuelekea mechi yenu ya NBC dhidi ya Tabora United?
Kila mechi kwetu sisi ni fainali, ukizingatia tuna focus sana kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kila mechi sisi ni fainali na inatupa morali kwa sababu tunahitaji na mchezo unaofuata.
Awesu, kiujumla, hatua kubwa ambayo imefikia klabu ya Simba kwa sasa hivi katika michuano yote, wewe kama mchezaji ambaye msimu wako wa kwanza, inakupa nguvu gani na pengine labda una kipi cha kuzungumza?
Inanipa nguvu ya kupambana, inanipa nguvu ya kupambana sana kwa sababu Simba bado inanidai. Sijaifanyia kitu chochote Simba, kwa hiyo natakiwa niifanyie kitu. Kwa hiyo tunaendelea kupambana wachezaji kwa ujumla, tunashikamana ili tulitimize
Mipango mikakati msimu huu bado ni ile ile?
ile ile.
Klabu bingwa, kombe la shirikisho na NBC.
Yeah. Kote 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 kote.
Uhakika upo?
Uhakika huo.